Tunaendelea na mahojiano yetu ikiwa sasa hivi ni saa 5 dakika ni 50 saa zetu za Afrika ya Mashariki. Na kwa kweli kuna jumbe nyingi ambazo tunazungumza kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Anasema kwamba ameshukuru kwanza. Kuna mmoja anasema nashukuru sana kwa Bruno kusema kwamba yaliyofanyika kule Kisii ameyachukulia hatua. Tunataka kuona huyo afisa huyo atafikishwa wapi. Kuna mmoja anasema na kuna yule mwingine alichukuliwa video akiwa Chakari kule Buruburu. Pia tunaomba Shioso ulifuatilia na utuambie kwamba amefikia wapi. Polisi wakiwa imara na sisi tutawapenda, manake ni mfano wa kuigwa. Alafu mmoja anasema kwamba tunataka pia hakikisho kwamba Wakenya wataenda katika uchaguzi ikiwa maafisa wa polisi wako tayari kuzuia vurugu bila kuzieneza. Nafikiri hapa anamaanisha kitu moja cha kimsingi na labda tutasimamia hapo kwamba wakati mwingine katika kituo cha polisi kunakuwa na patashika, lakini katika kule kukabiliana na patashika ile issue inapanuka zaidi, jinsi ambavyo polisi wanakuwa wanakabiliana nayo. Mtafanyaje kuhakikisha kwamba endapo hatuombi, endapo patatokea vuta nikuta kituo cha polisi, mtazishughulikia kwa utaratibu bila ile jambo lizae jambo kubwa zaidi?
Yeah, polisi tukifanya kazi kwanza huwa tunapata report. Na report ikija tuna analyze. Ama ya mina yafai kuwa analyst na ofisa wenye wako kule na waelewe nini imefanyika. Washaelewa waende kwa sheria waone ni makosa gani imefanyika. So tuko na guidance mzuri sana. Na guidance yetu ya kufanya kazi sio hata ya polisi, ni ya kisheria. Yeah, ni kisheria. So ni sheria fai to guide. Sheria ile ya makosa na kuna sheria ile ya human rights, ile rights za watu. So hii process na process mtu kupitia kwa hii due process hiyo. Na yafaa polisi asiingize maneno mengine ile ya kando kando yenye haiko kwa hiyo ile mwelekeo hiyo. Mtu amefanya makosa ama hajafanya makosa. Na kama amefanya makosa yafaa tumprocess kwa njia gani kutoka kwa point A to point B to point C. Ni utaratibu kabisa. Na kwa hii kufanya kazi unafanya kiwazi na ukimuelezea mwenye ile wao wote wafaa nao unaongea na hao wajue ile kitu unafanya ni kitu gani, na kwa kama na hatua umechukua ni kwa nini umechukua hatua hiyo, ukuwe open and transparent. Na hiyo yote ukikuja upate kwa hata maofisi zetu ile I don't know how okay, I mean, the core value systems kuanzia kwa vision yetu kuja kwa mission, the value, I mean, the core values zetu zote zinasema hivyo. Na hiyo ndio guidance polisi yafaa wafuate. Hii maneno ya sasa kufanya ukora sasa inakaa ni kama kuna interest nyingine zimeanza kutokea pahali ingine. Na hiyo sasa inakuwa sio kazi ya unafanya, sio kazi, hii imeanza kutoka nje ya ka. Lakini polisi akiamua kufanya kazi yake, kila mtu atafurahia. Hata mwenye anapeleka kotini watabaki kuwa marafiki. Sababu mwenyewe atajua ndani yake alifanya makosa na atakubaliana na ile hatua yote polisi huyo amechukua, kusema kwanza ameheshimiwa sheria zake na rights zake zimeheshimiwa, ameelezewa kila kitu afaa aelezewe, na amekuwa processed kulingana na vile sheria inasema. Utapata watu watapelekwa kotini na watarudi kuwa bado rafiki wa polisi.
Na bila shaka nafikiri asante sana kuweza kulifafanua hilo. Na labda pengine kwa swali moja kabla sana niweze kuuliza kwamba sema kweli uhusiano wa polisi na raia umedhoofika kwa sababu baadhi yenu huwa wanaongozwa sana na tamaa, na kama unavyosema ile kujisikia kwamba wao ndio kila kitu kama ulivyosema Bruno anasema, lakini tukiondoa hiyo tutaendelea zaidi. Mmoja anasema tuwezi laumu maafisa wa polisi kwa kuimarisha usalama kama kuna ufisadi na ukabila hapa nchini Kenya. Hizo ndizo nguzo muhimu za kuvuruga amani nchini Kenya. Kwa hiyo anasema tusikulaumu wewe peke yako na kikosi chako, tulaumu pia na ukabila.
Ni kweli. Na tushasema kitambo mimi na polisi ni wanatoka kwa ile communities. Na ni reflection hiyo communities. Ukienda polisi mmoja amekaa mbaya, ukienda kwa community utapata watu wengine watatu wanne ni wabaya zaidi. So give us the best, we shall give you the best. Mpe wale watu wazuri wakuja kwa waingie, tuwafunze tena the best way na umfanyie the best services.
Naam, kuna kitu hao mnafanya maafisa wa polisi ambacho kinapendeza sana kwamba labda mfano juzi kwa mfano wa Nakuru, baada yaliyofanyika mliweza kuweka macho yenu pale, jitihada zenu pale kabisa na mkakabiliana. Alafu mnachukua muda gani kabla ya kuondoka maeneo yale? Kwa sababu kuna ile watu wanasema kwamba wanakuwa Nakuru wanafurahi kwa jinsi ambavyo usalama sasa hivi umeimarishwa kupitia na matatizo yale ya confirm waliokuza kuyaona pale, lakini ile raha walionayo haikai kwa muda, inaweza kaa kwa miezi 6 na miezi 7 tukarudi kama kawaida. Je, jinsi ambavyo wakazi wa Nakuru walihisi hiyo raha wakati mlielekea kule, resources zote mkapeleka kule, nchi inaweza kufurahia hiyo raha kwa kila eneo Na mhakikisha kwamba resources na maafisa wa polisi wako kila eneo na wananchi wanatembea kwa kujigamba wakijua kando na mimi kama kuna jambazi, kando na mimi pia kuna afisa wa polisi.
Sasa hiyo ni, I mean, hiyo ni kuangalia what you call kwa Kiingereza ideally. The ideal is yafaa kuwa namna hiyo kila pahali. Na the reality haikui namna hiyo. Kwa nini? Na kuna pahali nishazungumzia kitu kusema ati polisi, kazi ya polisi sio ile kazi ya kawaida. Ile kazi tu unakuja hapo na plan the best intentions, alafu unaanza kuexecute. Unaona? Police work, tunafanya planning na tunafanya planning ile mingi sana. Lakini ni kama weather. Unaona, ushaona weather? Unatoka kwa nyumba umechapa suti yako ile umeng'ara namna hiyo, alafu unafika hapo unapata inaanza kunyesha. Suddenly. Ndio kazi ya polisi. Ina change dynamics kwa urahisi sana. So kama example umepeana ile ya Nakuru. Shida imetokea, shida kama hiyo, tusha focus hapo, tumeleta utulivu, watu wamefurahia. Wakati tunafanya hivyo, unapata saa hiyo hiyo ingine imetokea pale ingine, imeerupt pale ingine. Ifanye tu focus. So unapata kila wakati ni kama uko ping pong. Unaona? Yeah. Na hakuna siku polisi watasema sasa tuko Nakuru, ile imetokea Kwale, wacha ngoje kwanza mpaka next week. Ah. Kesho afaa tu mobilize. Kesho kutwa, na tena sio lazima ikuwe ni crime. Tunapanga hii, tunapanga hii, sasa tuko na election hapo tena yafaa tu focus kwa election hapo, sasa hii tuko na maneno mengine imetokea pale pengine. So sisi tuko kama pale ingine, kama ile kuku umekata kichwa alafu unaiachilia hapo inaanza kukimbia headless. Unaelewa? So we have the best intentions, we have too much planning, lakini the nature of our work, kwa Kiingereza wanasema is police work sio complicated, it's complex. Ni kama kansa ikianza kwenye sasa kulipuka. Wakati unaona hapa hivi unaenda kuchipuka kuchipa hapo na imetokea pale ingine, kwa mwili. So that's the nature of police work dunia mzima.
Na hapo unaposema kwamba kweli ni kazi ambayo haitabiriki na ina mambo mengi tofauti.
Yes. Yeah.
Je, kimtazamo wako tuna namba ya kuridhisha? Majua wapo maafisa, tuna namba ambayo ni ya kuridhisha ya maafisa polisi nchini Kenya, ama kama kimtazamo wako tungekuwa na namba fulani ingetusaidia zaidi sisi kuweza kutekeleza mipango yenu licha ya kwamba mambo yatabiriki. Tuna maafisa wa polisi wa kutosha nchini Kenya?
Tuko nao kutosha kabisa. In fact, ukienda kwa ratio zetu, tumekaribia zile za UN as a guidance, but tuko much ahead than most countries, including even the US, in terms of ratios. So namba zetu hazina shida in terms of deploy officers. Lakini we are still working hard. Ukiangalia polisi kama like for the past 10 years kwa hii the current administration, wameandika askari kwa ile percentage yenyewe haijawahi onekana tangu independence. So we have good numbers, but the government again bado iko committed kutuongezea those numbers. Lakini hakuna ideal number kwa policing. Yeah?
Kila namba ina kazi.
Hakuna namba ati sasa utasema ati sasa umepeana namba, and more so uja hata namba za polisi hizi ziko based kwa ile old policing model, ile makosa kawaida hiyo, mtu amenibia hii, amefanya hii, amenitusi, ameficha kama hizo normal policing hiyo. Sasa hii tumeingia kwa era nyingine, makosa bana ya computer sasa. Makosa mingi sasa imetokea, hata kama ni terrorism inapata ni hapa, kila kitu unapata ni cyber. Hii itaki namba za watu. Unaona? Itaki capabilities. So nishasema kazi ya polisi ni complex, lakini inaendelea kuwa more complex as we move forward. That sasa hiyo shift mpaka tuko na paradigm shift kutoka kwa numbers, although they are still important, tuanze kuelekea sasa kwa capabilities zingine. Sasa ofisa mmoja anaweza kaa na simu yake hapa na afanyia hapa kazi ya kukimbizana na wahalifu wale wa hali ya juu, eh? International crooks. Kwa sababu zamani ilikuwa shida ya polisi ilikuwa ni robber moja mwenye kama sasa nyinyi wawili mmepanga marobbers, mmepanga kwenda kuiba Equity Bank. Na hata the much mnaweza iba maybe ni 10 million, si ndio? Ikiwa mingi sana maybe 100 million. Itakuwa ni kesi ya miaka kama 5, watu tunaongea juu ya hiyo kesi hiyo. Saa hii kijana maybe hata 12 years old atakaa na hii na ipe billions kwa simu, cyber crime. Hasa hapo ndio sasa ndio changamoto zimeanza kutusumbua sasa hii. Hapo ndio tunaelekea. So what I'm saying is first hakuna ideal number. No, first number zenye tuko nazo ni ziko sawa. Secondly, hakuna ideal number. Hata tukipata namba hii tutahakikisha Wakenya ati. Thirdly, tuanze kufikiria maneno mengine kushinda the numbers. Let's talk about capabilities. How do you train officers? Kwa skills zenye sasa si kwako hapa nyuma. Sababu crime sasa hii imeanza kushift dynamics kutoka kwa ile crime ya zamani, ile traditional crime, to a more complex, well, I mean, I don't even know what to call it, but sasa ile cyber crime. Yes.
Na umesema vizuri sana kwamba ni ujuzi zaidi ya idadi kwa sasa, manake kila leo swala zima linazidi ku
Yes.
Na Hassan, kwa dakika moja tu iliweza kurekebisha kipaza sauti chako Hassan Mugambi ili aweze kuzungumzia, tukimpa dakika moja kuweza kuzungumzia kabla turekebishe. Nafikiri tutazungumza swali hilo hilo la hapo kwamba sasa hivi naona kwamba hii digital era imeleta changamoto, na kila mnapokuwa na nyinyi mnajipanga na wahalifu wanajipanga zaidi.
Mbaya sana.
Nasema kwamba mna kila sababu ya kuweza kwenda sambamba na yale mabadiliko ambayo yanajitokeza katika siku za usoni. Na kuna kitu ambacho ningeweza kukuuliza pia vile vile, maana ni maswala ambayo yanaandamana na nyinyi kwamba ili maafisa wa polisi wawezeshwe na watekeleze mambo yao kikamilifu, nini takana kifanyike cha msingi ili nyinyi mseme kwamba tumewezeshwa, kwamba sisi kama idara ya polisi hapa tumewezeshwa na serikali yetu na tunaweza kufanya mambo yetu tunavyotaka kwa muda tunaotaka bila wasiwasi wote? Ni nini ambacho mnahitaji zaidi?
Kwa serikali imefanya mingi sana so far, na tutakuwa very grateful kwa serikali, ile kazi imeshafanya na inaendelea kufanya. Juzi sana kama kitu ile ilikuwa ile kitu ya maana, ile gap ilikuwa kubwa imetusumbua kichwa, kwa sababu nishaongelea maneno ya cyber crime. Unaelewa? Saa hii ni what you call forensic capability. Najua forensics ina cover pale mingi, sio cyber pekee, iko cyber na vitu mingi sana ya kutatua maneno ya uhalifu. Na for the longest time tukistruggle na hii shida ya cyber, forensic capability for over 30 years. We are so happy, we are so overjoyed. Sasa kwa I think in last month hapa 2-3 weeks ago, Mtukufu Rais alikuja DCI headquarters kufungua ile mradi ile kubwa sana kwa hiyo upande wa Afrika, inaitwa National Police Service Forensic Laboratory.
Naam.
It's one of the best. Hapo ndani iko vifaa za kutosha, mimi mzuri, siweza kutokea vifaa mzuri, na officers wenye wamekuwa trained adequately. Lakini sasa hapo tunataka tupeleke focus. We want to build na ile effort tuko nayo hapa hivi. Tungependa sasa officers wakuja wale na ujuzi mingi waingie kwa kikosi ya kikundi ya kipolisi, wakuwe deployed kwa ile forensic laboratory, na wenye wako kule tena waendelee kuongeza masomo kwa mbali, kwa sababu sasa hapo ndio the future of policing.
Naam.
Wale polisi mtaona kule nje watakuwa tu ile community policing tu ile ku reassure wananchi, mimi na tumeona polisi amepita hapa, tuko na amani, iko sawa sawa. Na kasi ile kutafuta wale wahalifu wale wabaya, wale mhalifu mmoja vile nimesema kwa simu anaweza angusha serikali kwa kuingia kwa ile mimi kukosea watu. Juzi mlisoma hii story kwa gazeti ile ilikuwa ya mimi na crypto. Ile cryptocurrency hiyo kora hiyo. Sasa hapo ndio changamoto tuko nazo sasa. Na tunataka sasa polisi, vile umeuliza sasa, tunataka polisi waingie kwa polisi watu wamesoma, waongeze kwenye wao tuko nao, na ukiwa tena polisi waendelee kufanya nini? Kupata masomo ya ku catch up with the modern trends. Sababu sasa trends na shift kutoka kwa kuibia bank na bunduki kuelekea na hata example mzuri kama Nakuru.
Hadi kuibia na kompyuta
Hii timu nasema hata kama inaitwa Confirm. Ukisoma historia yako utashangaa sana. Ikianza ilianza kama kile cyber crime team. Mimi na vijana wale wa kuibia watu kwa masimu. Au fanya hivi, angalia simu yako, hebu fanya hivi, confirm, confirm, alafu unakimbia pesa, M-Pesa, vitu kama hizo unakuibia. Teknolojia ya hali ya juu sana kwa vijana kawaida kule kwa maslamu, mimi kule kwa matowns huko. Hasa ndio wakapata nguvu kuibia watu pesa kupitia kwa mitandao. Sasa wakaanza kuwa na ile nguvu sasa mpaka kuanza kusumbua na mapanga, sasa kuingia kwa mapanga, mapikipiki, vitu kama hizo. So challenge iko vijana hata wale wadogo. Vijana wetu watafanya mahalifu, crime mingi sana kupitia kwa mimi na kwa mtandao na teknolojia.
Naam.
Na hapo sasa ndio yafaa tuweke investment yes.
Tuweke nguvu zetu zote.
Lakini so far serikali imetu facilitate, imetu resource na inaendelea, kwa sababu hakuna siku mtasema ati tumetosheka na resources. Na tena jua ubaya tena hii space ya mitandao ya cyber ya teknolojia, wakati mna catch up kwa hii ingine imetokea ile mafunzo mpya, unaona kubadilika.
inazidi kubadilika.
Sasa hii sasa tunasikia tunakuja na 5G inakuja. Na hii 5G ikija utapata hata hiyo ukora iko sahihi kwa mtandao itakuwa kama ya jana, ingine itakuwa imekuja ile mpya. So we have to just keep on learning. Tukue a learning organization.
Na kila uchao inafaa kuwa wenye kujifunza zaidi.
Lakini kile ambacho kinaulizwa sana na wengi, manake uhalifu unavyo pia unaangalia mitindo ya kila leo na jinsi ambavyo taifa hili linaingia katika mrengo wa siasa, pia uhalifu unaingia katika mrengo huo wa kisiasa. Katika kaunti ya Baringo, Marsabit, Marakwet vile vile kabisa na Laikipia, hali ya usalama ambayo ilikuwa tata katika maeneo hayo iko vipi kwa sasa, na labda hali hiyo ikoje, na unahakikishia wale wananchi katika maeneo hayo nini haswa? Tumeona kwamba hapo jana kamishna ama idara
National government.
ya polisi katika ama serikali katika kaunti hizo za bonde la Ufa ziliweza kuwa zenye kuendeleza ile kafyu ambayo iko katika eneo hilo, na wananchi katika maeneo haya mengine Marsabit, Marakwet vile vile kabisa Laikipia, unawaelezaje kuambatana na swala zima la usalama ambao katika eneo hilo?
Yeah, kitu ya kwanza tunasema ni ile interventions tumeweka kule kwa hizo area za Kerio Valley mpaka Marsabit kule juu, sio za polisi peke yake, ni za serikali, tuseme all of government. Tumeingia kule kama all of government kupeana solution kwa holistic, ile kwa njia ile ya ujumla, kupeana package moja ya serikali. So hata mimi nikiongelea hapa kama upande wa kipolisi, lakini yafahamu wananchi wajue sio polisi peke yetu. Tuko na national government and the face yake kule chini utapata tuko na mkuu wa mkoa wa Rift Valley na tena mkuu wa mkoa wa Eastern. They are on the ground na kupitia kwa structure zao, kwa sababu structure ya national government ni ile ya nguvu sana, ile sasa inaonekana wananchi mpaka machifu huko chini, na hao ndio sasa wamepewa hii kipawa ya kwenda kule kuongea na watu, kuambia lazima tukue na amani, Islam rudishe, na wamefanya mikutano, wameongea na watu na wameenea kule ndani mpaka watu wameanza kurudisha wenyewe. Utapata tena bunduki mingi tutapata, hatuendi kifua, watu wenyewe wameelewa kupitia kwa mikutano hiyo. Tuko pamoja na NCIC wakati tunafanya kazi yetu na polisi na watu wa national government, hiyo NCIC nao wako huko saa hiyo wanaongea tena maneno ya kwa sababu unapata most of them unapata ni communities zenye wao tangu zamani hawakaingi na amani. Sasa lazima niibie huyo ama ni huo huyo, kitu kama hizo na kurudishiana. NCIC na wako pale wanahubiri amani. Tuko na idara ile ya serikali tena ile kupeana misaada na kuleta amani na maendeleo. Sasa hiyo wakati naongea nao wako nyuma, matingatinga wanafanya mabarabara kupitia tena na wenzetu wa Kenya Defence Forces wanatusaidia sana kwa upande wa ile ya kufungua miundo msingi. Unapata vitu kama hizi inaleta uhalifu, watu wana mabarabara ya kufanya nini. Sasa nao wanatusaidia, wanakuwekea ma bridges, mashule kujengewa, na wengine wanaleta chakula, wanapeana chakula, ndio watu waone kwa serikali haijatusahau, tuko na serikali pamoja. So tumeingia kule na kwa sababu hizi efforts za kila mtu ya serikali, all the agencies za serikali kuenda kule pamoja, tumebuy confidence ya watu kabisa. Sababu mtu akiona kama kwanza nimeshakula nimeshiba, yeah, serikali imenijali, naweza tembea haraka nifike sokoni, sababu hii barabara ilikuwa inatusumbua hapa, tujengene. Na polisi hawakuja na kifua, wanaongea kupitia wamejificha nyuma, wako nyuma ya chiefs. Chief anakuwa mbele kuambia watu tafadhali, polisi ndio before kuja hapa, watu wengine wanachukua bunduki wanatutishia polisi. So amani imerudi kwa muda mfupi sana. Mfupi sana. In fact, within the first 30 days amani ilikuwa isharudi ile. Wakati sisi tulienda kule watu wa habari. Watu wenyewe kwa mikutano walisema ati tumefurahi sana, tunaweza sasa fungua, tunaweza fanya biashara zetu, hata mikutano ya siasa tunaweza enda kwa attend. Na kwa sababu ya hiyo tungependa hii kitu muongee. Wenyewe wanasema wanaomba serikali. Tulikuwa na waziri huko. Tungeomba tuongezee kwa muda mwingine, ndio ile imebaki ile ndogo ndogo hiyo tumalize kabisa.
Hiyo ni yenye kukamilika pia.
Na tena wakati ya siasa ile ishe, tukiwa na amani kabisa full. Na sisi na serikali ikahakikishia kupitia kwa waziri, hata tukimaliza kura na hii kafi tukimaliza baadaye, hatutatoa askari wote, tutamwachia tena askari wa kutosha.
Bila shaka tutakuwa tunarejea na baada ya muda usiokuwa mrefu naye Bruno Shioso ili atuweze kutuangazia tu mengi zaidi kuambatana na swala zima la uchaguzi na usalama, ikiwa ni kazi iliyojawa na changamoto, kazi hii ya idara ya polisi. Vilevile kabisa atakuwa anatuangazia ni vipi ambavyo wanakabiliana na changamoto hizo, tukipigia mfano swali ambalo aliuliza Rashid hapo awali, ambaye afisa wa polisi aliyeonekana akiwa mlevi katika eneo la Buruburu.
Shall legalize weed.
Professor.